Hao watoto usipowapa majibu sahihi, wataenda sehemu ambazo watapewa majibu ambayo sio sahihi. Kwa hiyo ninachoshauri wazazi wawe ni washauri wazuri kwa watoto wao, wawe pia na ukaribu na watoto, na pia wawe na ufuatiliaji kwa watoto na kujua mienendo yao hata wanapotoka nyumbani na hata mashuleni, wazazi wawe karibu sana na watoto.
Kwanza tumewaelimisha kuhusu changamoto za uzazi zinazotokea na vile vile tumezungumzia kuhusu kwanza umri ambao una umri wa vijana ni upi, hii miaka 10 mpaka miaka 19 tunaozungumzia, ambayo ndio umri wa kijana balehe. Anafahamu vipi mabadiliko yanayotokea kwenye mwili wake, kiakili, kimwili, kisaikolojia na kijamii.
Ukatili ukifanyika afu kaufumbia macho na madhara mengi, si ndio eh? Kwanza kuna kupata magonjwa. Kwa ukatili wa ngono unapata magonjwa gani? Ehe. Ukimwi, ehe. Kisonono. Awi, mmeona madhara eh? Kwa sababu hutatoa taarifa kwa wakati unaweza kupata nini? Magonjwa. Lakini pia kuna mimba za utotoni, nini?
Wito kwa wanafunzi ni kwamba watakapokuwa wanapata changamoto za ukatili, ni vyema wakatoa taarifa sehemu husika. Lakini pia wazazi na waasa pia tuwasimamie hawa vijana. Hili ndilo taifa la kesho, kwa hiyo tunapaswa tuwasimamie, tuwalinde kwa nguvu zote.
Tunawapa watoto elimu kuhusu kukataa ukatili wa aina yoyote, kwa sababu ukatili uko wa aina nyingi. Uko ukatili wa majumbani unaofanyiwa na familia zao, ikiwemo ukatili wa kufanyiwa na wazazi wao. Lakini pia uko ukatili unaofanyiwa katika maeneo ya shuleni, ikiwemo vipigo, matusi, lugha chafu na vitu vingine.
Tumesaidika kwa sababu inatusaidia kujifunza namna ya kujilinda na inatusaidia kuwa bora na kupinga ukatili wa kijinsia na kuwasaidia watu wengine wenye ulemavu na watoto wengine wanaopitia ukatili wa kijinsia na kufikisha taarifa ili kuwaokoa na kuyatetea maisha yao ya baadaye.
Njia za namna kuzuia ukatili ni kutoa taarifa. Tukaambiwa pia wapo walimu wetu wa malezi shuleni, tunaweza tukawapa taarifa hizo, trafiki na watu mbalimbali ambao tunawaamini.
Mimi napenda kuwaambia walimu na wazazi, siku ambapo mwanafunzi yoyote au mtoto yoyote anakufuata, uwe unamsikiliza, sio unasema mimi na kazi usinifuate. Uwe unawasikiliza na watoto wengine ambao wanakuja, huwezi jua shida yao ni nini.